Watu wa Man U wapi results? Watu wa Man U wapi results? It's a friendly, yes. Hatuja watch, yes. But wapi results jamani Wrexham? Wrexham na signing 800. Signing mmesign watu 800. Mnadhani kitu yote ina move lakini hamwezi win game. Man U ni pre-season. Oh, Karaoke ball. Huyu Karaoke huyu next season. Akimaliza game tatu za kwanza muniite umbwa. Karaoke akimaliza game za kwanza tatu za EPL muniite umbwa, anafukuzwa mapema huyu. Hiyo ni Wrexham tu. Wrexham inapiga mtu kudingli. Wrexham imepiga Man U kudingli. Waeke results tunajua bana. Hata wasaini nani? Wasaini Lukaku, wasaini KDB, Man U ni Man U bwana. Na next season ni the same. Wapiganie assist na namba 2 na namba 3 bwana.
Watu wa Man U mmetulia aje? Mnadhani hatujui mmetandikwa? Game ya pre-season ya kwanza mnatandikwa, hii season mtawezana kweli? Mnapigwa na Wrexham yenye Chelsea ilipiga 4-2 pale FA. Nyinyi mnacheza na wao wanawatandika nyinyi kabisa kabisa nyinyi. Haya, hii season itakuwa mrefu. Carrick ball tumeanza kuiona. Wewe? Ha. Najua kuna watu watalia. Sisi tunapiga tu ma signings. Sisi kazi yetu na Xabi Alonso ni signings. Defender mmoja ama wawili, we call it a team na tunafunga hiyo chapter. Story inakuwa sawa. Wewe, nyie endeleeni kutandikwa tu na ni pre-season.
Kuna game Man U imecheza leo imeenda aje?
Kuna laana iko mahali, kuna swala.
Wachana mambo ya laana. Mimi nakuuliza game ya leo ya Manchester na hiyo timu inaitwa Wrexham imeenda aje?
Si ya pre-season hii ya leo.
Hii ya leo imeenda aje?
Si unajua hatujakuwa na Bruno.
Sinajua.
Hatujakuwa na players wengine kama Martinez hata hajacheza.
Ndugu, nipatie results. Wacha kuniambia hivi kunipeleka hivi hivi sijui around the corner. What game imeenda aje?
Ni Casemiro venye alienda. Shida inaweza kuwa iko wapi?
Shida gani?
First half tulikuwa tushamalizwa. First half tulikuwa tushamalizwa. First half. Si nimekuambia? First half 1-0.
Alafu second half tuka recover.
Wewe ndio umerudi ka recover.
Ai, Man U huku wanakanyagwa na Wrexham. Wanakanyagwa na Wrexham huku. Man U hamku train, kwani hamtrain? Hamtrain? Na nimeona Zirkzee ndo hapo ako mbele, ndo striker. Maguire defender. Bado hamwezi piga Wrexham. Mshapigwa moja. Dakika ya 40, first half inaisha. Na sioni bado Man U ikiendea. Juu venye mnakimbizwa hapo. Man U mnakula L ya kwanza.
Yaani huku tukingoja playoffs, kumbe huku kwingine Wrexham Kenya walifanya 2023 wamefanya the same thing jamani. Bana, hapo kuna kujitetea bana, hapo squad depth ilikuwa iko sawa. The Red Devils kwani nini inaendelea bana? Na sasa sisi Santos tumewapatia na chuani bana, simu mtumie vizuri. Mimi sitaki kusikia complaints hapa na France wacheza na England.
Ingawa mafans wa timu zingine tu wamejaa ngori na Manchester United. Tulieni. Sisi hatujamaliza kusign ma midfielder. Tuliendea Santos akakuja. Tukaendea Tielemans akakuja. Bado hatujamaliza. Sisi hatujamaliza kuchukua ma midfielder. Kuna mmoja amebaki, kuna mamba mmoja tunafaa kuendea. Na mimi nashangaa sijui tuendee mamba gani. Sijui tunafaa tuendee mamba yupi juu saa hii Manchester United wakipiga one call, wakimake one call, bana huwezi kataa. Hebu niambie hapo comment section unataka tuendee mamba gani bana wewe?
У него. Потому что, не могу.
Halo Andre Santos, maisha inakupeleka aje? Ati unatafutiwa dawa za pressure game week 1 jamani, dawa za pressure Andre Santos. Nini ilikutoa Chelsea? Bwana rudi Chelsea Andre Santos, hapo ni stress day in day out. Hapo hakuna team. Hapo hata wasainiwe nani hakuna team hapo. Bwana watu wa Man U tuliwapatia Andre Santos kama ni mnono. Tuliwapatia Andre Santos kama ni mnono. Huyo kijana akijaribu kukonda, akijaribu kukosa mashavu, ako na mashavu imenona hivi lakini hey jamani. Game week 1. Game ya kwanza Andre Santos ameanza kutafuta dawa za high blood pressure jamani, mtaua kijana. Ako 18 ni teenager. Andre Santos rudi Chelsea mbio mbio. Ama usaini hata Southampton. Andre Santos ungesaini hata Southampton, hakuna stress huko. Hapa ni Manchester, hapa ni Man U bwana, kupigwa ni constant. Hii ni timu inapigwa daily. Na huyu Kariuki wao huyu, hawa watu watakuua na pressure bwana.
Lakini Manchester United unapenda kupea maadui furaha sana. Wrexham, yani tumelemewa kupiga Wrexham na hii timu imetuzoea sana. Last ilitupiga, tena leo imetunyorosha. Si Wrexham ni ile moja imepigwa na Chelsea juzi, na Chelsea tunanyoroshanga kama nonsense. Ai, hapana Manchester United. Si lazima tucheze na timu kubwa ndo tuwapige.
Hadi hizi ndogo tunaweza nyorosha vibaya sana. Hey, first game of the preseason tumepigwa, we wait for the rest. Kwanza mimi hata timu naongoja tu ni PSG, AC Milan na Atletico Madrid. Hizi zingine zinaweza tupiga, lakini hao watatu acha tudili na hizo zenye kubwa kubwa, hizo nyama nono, hizo ndo tunatakanga, lakini lazima pia tujifunze kupiga teams ndogo. Ai, Manchester United.
Kwa majina ni MC Wagwena na niko na shairi lenye mada Hate Watch ya Manchester imeanza. Hate Watch ya Manchester imeanza. Asanteni sana. Bwana, Hate Watch ya Manchester imeanza officially. Yaani bwana Carrick bwana hawezi piga Wrexham. Yaani Carrick hawezi piga Wrexham. Bwana Santos alienda wapi? Santos aliacha bwana Chelsea akaenda kwa timu haijiwezi. Timu ambayo hata kupiga Wrexham haiwezi. Bwana Carrick aende tu. Carrick aende mapema. Juu atafukuzwa, atafukuzwa haraka. Yaani Wrexham inapiga mtu kudingli. Wrexham inapiga mtu kudingli. Hata bwana season haijaanza, watu bado wako World Cup. Lakini Manchester imeshapigwa bwana. Bwana Hate Watch imekuwa successful. Na mimi nahurumia watu wa Manchester. Nahurumia watu wa Manchester. Ati wao wanataka kubeba ligi, ligi gani? Ligi gani? Bwana timu nyekundu ni Arsenal peke yake. Na mimi siwezi pigwa na Wrexham.
Mafansi wa Man U nadhani hatujui amepigwa 1-0. Man U mnakuanga chini si wati nini? Mnapigwaje na Wrexham? Na nisikie msee akisema sijui ati starting 11 haikuwa. Mmeka Mount hiyo game, mmeka Maguire hiyo game. Mbeumo amekuwa hiyo game, Zirkzee amekuwa hiyo game. Nisikie mtu akisema ati starting 11 haikuwa. Kuna msi unajua Wrexham? Man U mnakuanga chini si wati nini? Hebu hiyo season irudi.
Isikue ni swara za World Cup juu kila timu nimesupport World Cup imepigwa ikatoka, imepigwa ikatoka. Isikuwe ni swara za World Cup zimeanza tena kuniandama huku kwa Manchester. Isikuwe ni hiyo kabisa. Lakini hata wewe ukiangalia tunaweza kuwa tunataka kuonyeshana venye sisi ni wadeadly sahi kweli. Carrick anaweza taka kuonyeshana idea yake sahi mapema kweli. Carrick huyu mmoja tu Carrick mwenye amekuwa fire to fire na sign watu yani wanaendana na yeye, anaweza taka kuonyeshana venye yeye ni mudeadly next season. Hapana. Hiyo ni siri yetu. Hiyo ni siri tumeweka, tunangoja ligi ianze. Sasa tumewaachia tu nyinyi muongee, maadui muongee. Carrick hawezi taka kuonyeshana wewe ni nani umeona hapo. Hiyo ni timu gani mnataka tuweke wachezaji wote? Bruno bado anapumzika. Yuri ndiye amekuja tu, hata hajajua Old Trafford iko wapi, hajaonyeshwa. Santos amekuja tu kidogo kujibamba tu, kujibamba tu, a feel ball ya Carrick. Nyinyi mnataka tu win ndio mwanze kujua oho wanacheza hivi, tactics ni hizi. Ama data hajarudi. Cunha bado kwa Brazil kwa beach. Martinez bado inafaa acheze finali ya World Cup. Isikuwe tena, lakini inaweza kuwa hizo swara za World Cup kupigwa zimeanza kutuandama huko. Unajua hii World Cup ni sisi watu wa Manchester tumehangaika sana. Kila timu watu wengi wa Manchester tumesupport haiko. Ukweli ama uongo? Watu wa Manchester timu mingi tumesupport zimetoka. Hiyo swara hiyo shetani kwa isikuwe imetufuata, isikuwe itakuwa imetuua, itakuwa inatumaliza. Lakini kitu najua ni Carrick ameficha tu tactics, hataki watu maadui waone, hataki kabisa, kabisa hataki. Nonsense.
Hey, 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 bwana Carrick ball manyoya bwana. Carrick ball manyoya. Yaani bwana Wrexham. Yaani Wrexham inapiga Manchester 1 kudingli. Inapiga Manchester 1 kudingli. Ati yo timu la gani? Timu la ni Arsenal bwana. Hate Watch imeanza successfully. Hate Watch ya Manchester bwana imeanza successfully bwana. Mimi nimefurahia. Yaani Wrexham inaua mtu kudingli. Inaua mtu 1 kudingli. Ati yo Manchester wanapiga remontada. Remontada gani? Comeback gani? Bwana comeback ambao wanapiga ile Santos peke yake. Santos wana come back to Chelsea. Santos come back to Chelsea bwana. Hii Manchester itakuaibisha. Yaani Wrexham team ya Championship inapiga mtu one kudingli. Na hata bado bwana hata sijui niseme nini. Watu bado wako World Cup. Watu bado wako World Cup. Lakini Wrexham imekanyaga chini kaua bwana. Tumekula unono sisi madui wa Manchester. Tumekula unono. Timu ya red ni hii. Na ukiona kile nyekundu, wewe jua hiyo ni punda bwana. Kwani iko nini?
Sasa habari za kuvunjika. Habari za kuvunjika ni kwamba habari za kuvunjika na wewe hizi upenyeze penyeze. Wrexham bao 1, Manchester United 0. Yai kubwa la jogoo. Wish ningekuwa natangaza ile mechi yao ngeti. Tunaambia watu wa sign na mtaka kusign. Habari za kuvunjika. Wrexham bao 1, Manchester United 0. Ai, ningekuwa.
Si hata wewe umeona tumenyimwa penalty? Mnaleta wizi hadi kwa club friendly, si ndio? Anyway, the boys have played so well. The second half was more entertaining than the first half. Shelisi nimeona kitu umefanya pale. Ethan Whitley, Harry Amass, I have loved what I've seen. Anyway, tulisema ilikuwa warm up. Ilikuwa kuchangamsha mwili. Ilikuwa kukumbusha mwili kuna chezangwa football. So no pressure. Mi hata sisikii kitu by the way.
Mi niko sawa. Uko sawa? Mi niko sawa.
Oh, have you ever heard of Carrick Ball? Oh, the great Manchester United is playing today. Oh, come watch great football. Oh, come watch real football. Where is it? Where is it? Hmm? We have had enough of you. Mtolee World Cup because you are all supporting Ronaldo. Hamkutosheka na hiyo. World Cup haikuwatesa vizuri. Now we are coming to EPL. Hmm? Mshaanza kupigwa na friendlies. Na tukiingia the main business. Tukiingia main business je? Manchester United will never cease to amaze me. Trash.
Hey, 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 yani bwana Wrexham tayari iko mbele. Yani Wrexham ilishapiga Manchester bwana, hata season ijaanza. Hata season ijaanza, nimeona si Santos ameanza, si Mbeumo ako ndani, si Zirkzee ako ndani, wako wote bwana, hadi Mount ako ndani. Bwana tuliwaambia bwana, Manchester itaendelea kupigwa. Hakuna kitu imechange. Msitegemee Carrick Ball. Msitegemee Carrick Ball. Carrick Ball ni kama anaenda kuretire. Carrick Ball ni kama anaenda kufukuzwa bwana. Unapigwa na Wrexham. Unapigwa aje na Wrexham? Bwana jina ni Smith. Kama jina ni Smith, first half we cash out your pesa. Bwana Wrexham iko mbele bwana, mkaze, muendelee kukaza bwana first half. First half nakula unaona Carrick Manyoya. Carrick Ball Manyoya. Tuliwaambia bwana Manchester iliisha bwana. Carrick Manyoya. Carrick Manyoya.
Na mafans wa Manchester United nataka kuambia msikuwe na wasiwasi ati tumepigwa one kudingli. Msikuwe na wasiwasi bana, sisi tunataka kusema hivi. Sasa hii kila mtu ajibambe. Sasa hii mafans maadui wetu wafurahie kabisa. Wafurahie, waruke juu ya meza. Hatutaki kuonesha makucha. Wewe umeona Bruno Fernandes kwa hiyo mpira? Umeona Lisandro Martinez kwa hiyo mpira? Umeona Cunha kwa hiyo mpira? Bana ni mbaya, nataka kuambia hivi. Leo Carrick alikuwa ameamua wafurahishe ndio msione makucha yake. Bana hatutaki kuonesha makucha na hii pre-season. Sisi makucha tunakuja kuonesha EPL ikianza bana. Wewe.
Yaani Man U anadhani hatujui amepigwa. Hata season haijaanza washaanza kutupia furaha. Mnapigwa aje na Wrexham? Na nyinyi ndio mnataka kuingia UCL next season. Ai, next season furaha ni mingi next season. Furaha ni mna yenyewe Man U ni timu ndogo. Mnapigwa na Wrexham. Ai, next season ifike, furaha ni mingi.
Imagine mwanaume anakuambia ati nitakununulia nyumba na pesa ya betting na amewekea Man U kichwa.
Hey, Carrick hapana. Hey, umeanza mapema kupea maadui furaha. Umeanza mapema bana, tutamaliza next season hivyo. Kama umeanza kuwapea furaha hivi mapema hivi na sijui na Wrexham, sijui Wrexham, sijui Wrexham nini, ndio umeanza kupea maadui furaha. Tutawezana kweli? Bana inauma lakini sijaona Bruno ndani, sijaona Matheus Cunha ndani, sijaona Kobbie Mainoo ndani. So mi sina wasiwasi na coach wangu Michael Carrick, Carrick Ball. Tunajua maplayer wenye hucheza Carrick Ball ni Bruno, Kobbie Mainoo, akina Casemiro ndio hucheza Carrick Ball na wako. So sisi kama mafans tuko sawa, lakini Carrick, bana usipea maadui furaha tena tafadhali.
Joshua, Joshua, Joshua Zirkzee, just get out of my club. Hey, Joshua Zirkzee, hata heri hivyo Marcus Rashford anarudi. Juu Rashford tunaweza mtumia hadi kama false 9. Huyu Zirkzee tukimtegemea na vile Benjamin Sesko anaumia jameni, tutajipata tumerudi pale Amorim alituacha. Hey, Joshua Zirkzee, transfer window bado iko open. Wewe tafuta tu club. Ai, Manchester United hapana, huwezi tusaidia bana. Wewe ndio striker wetu, wewe ndio number 9 wetu, hao wengine wakiumia. Haiwezi. Joshua Zirkzee hizo hata watoto wameingia second half wamekushinda. Hata Leisina mweza mweka hapo kama striker. Chido Obi ni mwingine anaweza cheza vizuri sana hapo mbele. Ai.
Man U mnaanza kupigwa saa hii na season ijaanza bado. Nyinyi mtatendwa bana, eh? Hadi pre-season tu mnaanza kugongwa tu man. Hii team hakuna saving this team bro. Man U mko chini. This coming season bro mtakuwa mnagongwa tu on a daily basis man. Wrexham inawapiga tu. Man U mko chini.
Manchester United unapigwa na Wrexham. Wrexham timu nilipiga saba. Yaani wakati bado tuna focus na World Cup, nyinyi mkaenda nyuma, sijui mkajificha wapi. Mkaita Wrexham, mnadhani mtawapiga. Friendly zenye hata nilisema hii friendly si ya maana. Kumbe Wrexham walijaa ngori. Hawakuwa wanataka mchezo. Man U wakajificha. Wakaita friendly nyuma ya tent wakati sisi bado tuko focused na World Cup. Wakaita World sijui Wrexham kwao. Ona kitu Wrexham imewafanyia. Wrexham team juzi the third division 4.
Sijui wanachezanga League 5 ama League 6, sijui kutaka kujua. Unapigwa na Wrexham. Naona Santos alicheza. Santos umeanza vibaya jamani. Santos kitu ilikutoa Chelsea. Shauri yako. Si ulitoka. Juu ya unataka jina. Sasa Chelsea si jina. Enda huko. Na bado utapigwa. Hii ni mwanzo tu. Unapigwa na Wrexham Man U. Una organize friendlies kama tujui, unapigwa na Wrexham. Una organize friendly nyuma ya mlango kama sisi wengine tujui. Sisi tunastuka tu Man U wanacheza on Saturday na Wrexham friendly. Kitu sisi hata tujui. Ai. Lakini Mungu halali. Ona. Ona. Yaani Wrexham umeamua kuaibisha tu Man U hivyo. Na hivyo ndio ameaibika. Man U imeisha. Man U kama hii ndio ilikuwa kickstart, then itabidi mwanze tena. Organize another nini? Another friendly nyuma ya curtain. Bado mtapigwa tu. Mnanga mwelekeo. Man U umeisha bwana. Kwani ni player wangapi wa Man U ya wako? Kila mtu si alisharudi. Player wa Man U wote walisharudi na bado wanapigwa tu. Nonsense. Sasa ama unataka kusema Lisandro Martinez ndio hakuwa? Nonsense.
Najua watu wako busy na FIFA World Cup, lakini nawakumbusha tu kwamba Manchester United kafungwa leo. Yaani mashabiki wa Manchester, msiweke furaha yenu ya idumu milele kwenye kombe la dunia. Timu yenu bado mbovu. Leo mmeenda kufungwa na timu inashiriki Championship. Mmepigwa chuma 1-0. Kwa hiyo tunakumbushana tu kwamba mashabiki wa Manchester mmefungwa leo. Msijifiche kwenye kichaka cha kombe la dunia. Ligi zinaanza kesho kutwa na timu yenu bado mbovu vile vile kama mlivyoiacha. Leo mmekalia chuma 1-0. Tunakumbushana tu, sio kwa ugomvi. Matusi hayaruhusiwi.
Football fans, let me talk to you. Unajua timu zetu ziko serious, sisi tumekaa tu tunangoja World Cup iishe before tuanze kucheza hizi ma pre-season games. Unajua tuanze kucheza ma neighbors pale kina Brentford nini nini. Kuna majamaa wengine wameanza kierere. Kierere ati wanataka kuanza kufanya pre-season games hata before World Cup iishe, alafu wanaenda hivyo wanashandwa. Who loses to Wrexham? Wrexham bro. Wrexham timu iko championship bado walianguka mtihani ya playoffs. Wanapiga Manchester United. Ati walikuwa wanataka kuona Andre Santos the Brazilian. Nasikia Mbeumo walikuwa makwa. Mnapigwa aje na Wrexham bro? Wrexham, come on, get the fuck out man. Manchester United. Mngengoja World Cup iishe, watu watulie siku kaa mbili, alafu mwanze hizi ma pre-season. Sasa mko na kierere. Kasi sisi Arsenal game yetu ya kwanza tunacheza 1st of August. Unageti ile official pre-season. Sasa nyinyi mmeanza kierere mingi. Badala mfuate champions wenu venye wanafanya. Hivi ndio mnataka kuanza kuingia kucheza Champions League hii season yenye inakuja, mtapigwa. But Manchester United, don't let us stop you from acting a fool. You keep at it. Tuone mtafika wapi.
Hatuwezi jifanya tujaona Manchester United wamepigwa na Wrexham. A championship team imepiga Manchester United on a friendly. And unajua kenye imenishangaza that ukienda kwa score unapata kumbe Chelsea waliwafanyia favor. Kumbe kwa hiyo kikosi yenye walikuwa wamepanga ni Santos peke yake ndio rating zake ziko green. Ase kwani hiyo game Arsenal walikuwa wanacheza nini? Wamepigwa moja kudingli mtu wangu. Eh? Na tunataka kusahau distractions za Morgan Rogers hazitafanya tusahau that Manchester United wamepigwa moja kudingli na nini na hiyo inaitwa Wrexham United. Msijifanya tujaona because wangekuwa wameshinda, hey, tungeambiwa venye season imeanza. Sasa hii tungekuwa tunaona ile kangumu Manchester United. Ni inakuwa kangumu ama GGMU ama ka what? Tungekuwa tunaona hiyo kitu. But now wanataka kujifanya ni kama tujaona. Wacha uone wakishinda next ninio, wacha uone. Si tutakuwa hapo. Wakishinda next friendly, hautasikia tu ni friendly, oh, masabu zimepigwa karibu watu 11, hautasikia hiyo.
Full time 1-0. Hey, Manchester United, hizi ni mambo gani tumeanza nazo? Hata kama ni friendlies. Hey, lakini kuna goalkeeper mnoma wa hiyo team. Huo goalkeeper apimwe. Umesave sana bwana, umekaza, umefinya. Ai, namna gani?
Bruno Fernandes, nimekuona kwa uwanja. Kwani kunaenda aje? Mikosi za World Cup bado unazileta huku Man U. Wewe ni mbaya. Anyway, hii ilikuwa friendlies na uzuri ni watoto wa academy walikuwa wanacheza. So hiyo ilikuwa zoezi. Hiyo ni warm up, warming. Ni kuanza sasa. Tukiingia sasa timu za EPL tunaanza na Hull City. Hull City mkae chonjo. Msidanganywe na hizi scores za leo. Msidanganywe, juu itakaa mbaya. Lazima nyinyi tutawapiga 4-0. Tulipishe hii moja yenye tumepigwa. Hatuwezi pigwa 1 kundingli hivyo tu. Ai jameni. Ai.
Manchester United amepigwa. Manchester United amepigwa gemu yake ya pre-season. Gemu yake amecheza na timu inayoshiriki ligi Championship pale Uingereza. Amepigwa 1-0. Humo ndani Mbeumo yupo, yule Santos ambaye katoka Chelsea yupo. Wachezaji kibao wa Manchester United wakubwa wote walikuwepo. Na wamepigwa chuma 1-0. Hii inamaanisha nini? Hii inaonyesha ishara mbaya kwa Manchester United. Wajiangalie. Huyu Michael Carrick msimu uliopita alionyesha uwezo, msimu huu wajiangalie, asiwe amekuja na amekuja kwa upepo wa liu tule. Manchester United amepigwa 1-0 na sio amepigwa tu. Madogo wamecheza mpira. Ukitazama takwimu zao za upande zote mbili unaweza ukaona hawa madogo waliwaweza Manchester United kwa. Kwa maana Manchester mechi yake ya kwanza pre-season anaanza kuchukua kichapo. Anaanza kuchukua kichapo mechi yake ya kwanza pre-season.
Manchester United ishakula L ya kwanza. Ishakula L ya kwanza, Man U nini? Wrexham hivyo, Man U nini? Ati kuna mtu aliepa Man City akaenda Man U. Kumbe anaendea ma L huko. Anaendea ma L huko. Sisi tuko sawa. Ngoja uone venye Man City itaanza pre-season yake. Ikitwanga matimu, ikitwanga matimu, Man U ikikula ma L zao. Man U nini?
Wacha mjivinjari, mcheke ya kutosha, mfurahie ya kutosha. Juu sisi tunajua season ikianza tutatoa makucha bana. Tutatoa makucha. Saizi hatuna players, ma players wetu hawako. Umeona Bruno hapo, umeona The Butcher hapo, umeona kuna hapo. Hawako jamani. Na season ikianza tutatoa tu hivi makucha. Hivi makucha. Saizi furahieni. Na ni venye leo Carrick hakuwa amevaa suti. Ni venye leo Carrick hakuwa amevaa suti. Juu ingekaa mbaya. Ingekaa mbaya hii team tungeichapa 10, lakini saizi si hatujaanza season. Hii ni game ya watoto hii.
We are.
My good love make you turn up.